Vipindi vyetu vinavyoendelea kurushwa kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Mbeya mjini. Nipo na Kaka Lamek. Kaka Lamek, karibu sana katika siku hii ya Jumanne.
Nashukuru sana na nimekaribia, na hivyo nachukua nafasi hii kumwalika pia ndugu msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia kutoka katika maeneo mbalimbali ya pande kuu nne za dunia. Na leo tupo katika siku ya nne ya vipindi vyetu, na hivyo
Unapendwa sana.
pendeka. Hii ni kauli mbiu ambayo tumekuwa tukitembea nayo ndani ya juma hili ambalo linarushwa kwa njia ya mtandao kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Unapendwa sana?
Pendeka.
Yes, nafikiri bila shaka hata wewe unapendwa.
Naam.
Na kama unapendwa, ni wajibu wako ule upendo na wewe kuonyesha kwa anayekupenda. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo tunakualika uweze kufuatana nasi katika mwendelezo wa vipindi hivi. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa na visa mbalimbali kutoka kwa dada yetu Betesta, na siku ya leo pia ataenda kutuletea kisa kizuri kabisa kama namna ambavyo Mungu amemwandaa, na hivyo tuendelee kuwa makini, tutege masikio yetu, endelea kufuatana nasi kupitia YouTube channel ya Mbeya Mjini Adventist Church. Na hivyo tunafuata nini kabla ya kumwalika anayekuja kutoa kisa?
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, kabla hatujapata kisa kutoka kwa dada Betista, tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Tuombe. Haleluya. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa muda na masaa haya. Tazama, tunapoenda kuanza vipindi vyetu, tunaalika uwepo wako ukae pamoja nasi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amen.
Amina. Basi msikilizaji, endelea kufuatana nasi na mara baada ya hapo tutarejea hapa kukupa mwendelezo wa kipi kinachoendelea. Karibu.
Kuna kiwete mmoja alikuwa ameketi kando kando ya hekalu akisubiri mtu apite amuombe fedha mali. Ndipo Petro na Yohana walipita. Aha, naomba fedha, naomba mali. Yule kiwete kawaambia Petro na Yohana, naomba fedha, naomba mali. Yule kiwete kawaambia Petro na Yohana. Kuna kiwete mmoja alikuwa ameketi kando kando ya hekalu akisubiri mtu apite amuombe fedha mali. Ndipo Petro na Yohana walipita. Aha, naomba fedha, naomba mali. Yule kiwete kawaambia Petro na Yohana, naomba fedha, naomba mali. Yule kiwete kawaambia Petro na Yohana. Yohana na Petro hawakuwa na kitu, ila kwa jina la Yesu walimwamuru atembee. Kuna matatizo mengine hayahitaji mali, ila kwa jina la Yesu tunapona. Yohana na Petro hawakuwa na kitu, ila kwa jina la Yesu walimwamuru atembee. Kuna matatizo mengine hayahitaji mali, Jina la Yesu tunapona. Naomba fedha, naomba mali, yule kiwete kawaambia Petro na Yohana. Kuna matatizo mengine hayahitaji mali, ila kwa jina la Yesu tunapona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana kuwashukuru kwa kuwa bado mnaendelea kufuatilia miendelezo hii ya Juma la Maombi. Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao mnaendelea kufuatilia juma hili la maombi, na maombi haya naamini yatawafikisha mbali sana na hata zaidi ya hapa. Na pia ninafurahi sana kwani nimeweza kupata jumbe nyingi kuhusiana na watu wakiendelea kufuatilia maombi haya. Hivyo basi, katika siku ya leo ninaenda tena kuwaletea kisa kingine kizuri zaidi hata kilichokuwa kimepita. Somo la leo au kisa cha leo kinatoka katika kitabu cha Matendo 5 na fungu kuu ni Matendo 5 mstari wa 3. Kichwa cha kisa hichi kinasema uaminifu unakufanya uwe huru. Uaminifu unakufanya uwe huru. Nini zaidi kilichopo ndani ya kisa hichi? Tuombe kwanza kabla ya kuendelea. Baba Mungu Mwenyezi uishiye pa juu mbinguni, asante tena kwa kuwa bado unaendelea kutupenda na bado unaendelea kutuhifadhi katika mbawa zako. Mwenyezi Mungu, endelea kuwa pamoja nasi, tusaidie zaidi hata sasa tunavyoendelea na vipindi hivi. Msaidie kila mmoja wetu anayeendelea kusikiliza na kufuatilia haya matangazo au haya maombi. Mwenyezi Mungu, kuwa pamoja naye katika maisha yake. Naomba tuamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Katika kisa hichi cha leo, wahusika wakuu ni hawa wafuatao. Kuna Anania pamoja na Safira. Anania pamoja na Safira mkewe, wao ni mke na mume. Katika kitabu hichi cha Matendo sura ya 5 imeelezea kuwa Anania na Safira walikuwa na mali. Hivyo basi hizo mali, Anania kitu alichokifanya akachukua zile mali na akaenda akauza kisirisiri. Yaani nikimaanisha kwamba alivouza akabaki kuwa ni siri yake kwamba ameuza zile mali na pia fedha alizozipata amebakia nazo yeye mwenyewe bila mtu yote kujua. Nini kilichotokea? Baadaye Anania akaenda kwa Petro. Petro alipojua ya kwamba Anania ameweza kufanya makosa, Petro akawa anamhoji maswali yafuatayo. Tukiangalia katika kitabu hicho hicho cha Matendo sura ya 5 na ule mstari kuanzia wa 4. Nasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha uzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Yeye Anania kitu alichofikiri ni kwamba alipouza zile mali na alipo hifadhi zile mali, yani niseme kuzificha bila mtu yeyote kujua, ni ikawa kama vile ni siri kati yake yeye na roho yake binafsi. Kitu kilichotokea ni kwamba yeye alifikiri kuwa hakuna mtu yeyote ambaye ataijua ile siri, lakini cha kushangaza ni kwamba Petro alimwambia, umeweza kufanya uovu, umeweza kumshirikisha shetani katika uovu wako. Hivyo basi Mungu anajua nini ulichokifanya tokea mwanzo hata mwisho. Umemdanganya pia hata mke wako Safira.
Hivyo basi hata Safira naye inaonyeshwa katika hichi kitabu hicho hicho cha Matendo sura ya 5 mstari wa 2, akauza kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Ni kwamba naye Safira akajua hilo, na alipojua kitu alichokifanya ni kwamba Anania mumewe alivyoenda kwa Petro na kumwambia kuhusu hizo mali, Petro alimwonya sana kwamba umeweza kumshirikisha uovu wako shetani badala ya kumshirikisha Mungu na uweze kutubu dhambi zako. Hivyo basi kitu alichokifanya ni kwamba mara ghafla Anania akaanguka miguuni pa Petro na kuanguka na akafa hapo hapo moja kwa moja. Baadaye Petro alivyoenda kwenye nyumba ya Safira na Anania, naye pia Safira akamfuata na kumwambia kwamba hofu nyingi ikawapa watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Ni kwamba Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa miguuni pa Petro. Nini kilichotokea? Naye pia Safira akaanguka na kufa miguuni pa Petro. Hii iliwatia sana hofu vijana wote waliosikia hiyo habari ya kwamba kwa kuwa hawa wanandoa wawili walikosa uaminifu katika familia yao, hivyo basi wote kwa ajili ya kutenda uovu wakafa kwa dhambi walizozitenda. Nini tunachojifunza katika somo hili? Uaminifu unakufanya uwe huru. Kwa sababu gani? Laiti Anania angekuwa mwaminifu ya kwamba angemwambia ukweli mkewe, basi yote hayo yasingetokea na hata kifo chake huenda kisingepelekewa na kukosa uaminifu kwa mke wake. Naye pia Safira laiti naye pia angemwambia mumewe kwamba nini alichokifanya na wangetubu kwa Mwenyezi Mungu, basi wangeweza kusamehewa. Hivyo basi tunaambiwa kwamba chochote kile unachokifanya na chochote kile unachokitenda, amini ya kwamba hata kama iwe siri kivipi, Mungu anajua na Mungu anaona kila kitu, na kama usije ukajidanganya kwamba siri ambayo ulionayo moyoni mwako hajui mtu yoyote, siri ambayo unaendelea kuing'ang'ania mtu yoyote asiweze kuijua, hiyo jua kwamba ni uongo, kwa sababu Mungu aliye mkuu na Mungu aliye mwema, yeye anajua kila jambo lolote lile linalotendeka katika maisha yetu na linalotendeka katika ulimwengu huu, na pia lolote lile linalotendeka katika kila moja ya nafsi iliyopo katika ardhi hii ya dunia, dunia ya uovu, dunia iliyoanguka dhambini. Mungu anajua kila kitu, kwani yeye ndiye aliyeumba kila jambo. Basi wakati tunaenda kumalizia, tufumbe macho tuombe. Kabla ya hapo, inakupasa uweze kufikiri juu ya kisa hiki na kuweza kuwa mwaminifu katika kila jambo lolote unalolifanya. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu mahali pa juu mbinguni. Asante kwa kutufunulia kisa hiki, nini kinachokutufundisha katika kisa hichi na tuweze kuelewa. Tusaidie Roho yako Mtakatifu akapate kuweza kutufanya sisi tuendelee kuwa waaminifu katika maisha yetu. Naomba tukuamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina. Kumbuka, unapendwa sana, pendeka. Amina.
Naamini ndugu msikilizaji na mtazamaji unaendelea kubarikiwa na juma hili la maombi ambalo linaendeshwa kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini na kurushwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo Ndugu msikilizaji, hivi punde tumetoka kusikiliza kisa kizuri kabisa kutoka kwa dada yetu Betesta, na kabla ya hapo tulipata wimbo mzuri na mtamu kutoka kwa The Oasis Melody. Na hivyo ndugu dada Beatrice, nini kinafuata?
Naam. Baada ya hapa tutakwenda kusikiliza hotuba zetu kama kawaida, lakini kabla ya hapo tutakikaribisha kikundi chetu The Oasis Melody wakituongoza katika wimbo mkuu nambari 199. Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji, endelea kufuatana nasi na Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Naam, Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Unapendwa sana. Naam, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mfululizo wa juma la wiki ya maombi kwa njia ya mtandao ambayo unafanyika katika kanisa la Mbeya mjini, na leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Na nipende kukumbusha pia kwamba somo letu kuu ni upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo, na fungu letu kuu ambalo tunatembea katika somo hili ni Yohana wa kwanza ile fungu la 16 na ule mstari wa 4. Na kwa siku ya leo ya Jumanne tuna kichwa cha somo kinachosema upendo, sehemu ya uaminifu. Upendo sehemu ya uaminifu, na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Yeremia 17 na ile fungu la 7 mpaka la 8. Basi kwa muda huu tunapoenda kutafakari upendo kama sehemu ya uaminifu, basi nikukaribishe ndugu mtazamaji na msikilizaji tuweze kuomba kwa pamoja kabla tujaanza somo letu. Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa muda na wakati kama huu. Tazama Bwana, tunapoelekea kutafakari neno lako juu ya upendo, tuomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Tuomba Bwana ukapate kufungua fikra zetu tukapate kuelewa kwa kina ni nini unachotaka tukijue kuhusu upendo. Lakini Bwana tunaomba ulinzi wa malaika wako ukapate kuwa pamoja nasi tunapojifunza masomo haya. Kwa naomba machache nikiamini katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Naam, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba fungu letu kuu katika somo la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Basi ningependa nikualike tuweze kusoma kwa pamoja kitabu hiki cha Yeremia 17 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Naam, msomaji wangu naamini uko tayari, unaweza ukatusomea kifungu hicho.
Neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Naam.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Naam, wala hautaacha kuzaa matunda. Leo tunazungumzia uaminifu kama sehemu ya upendo. Uaminifu ni msingi wa mahusiano yoyote yale katika jamii. Uaminifu ndo msingi wa kila kitu katika jamii, hasa hasa linapokuja swala la mahusiano. Mahusiano yoyote ambayo yanampendeza Mungu, mahusiano yoyote ambayo yanawakilisha upendo wa Kristo katika jamii yamejengeka katika msingi wa uaminifu. Sasa unaweza ukajiuliza, unawezaje ukajenga mahusiano pasipokuwa na uaminifu? Unawezaje kujenga mahusiano pasipokuwa na uaminifu? Hebu fikiria pale nyumbani, unaishi na jirani yako. Sasa ukafanya kitu ambacho kikamfanya akapoteza uaminifu kwako. Hivi ni unawezaje kuonesha upendo kwa namna kama hiyo? Kwa hiyo uaminifu ni msingi mkubwa sana katika mahusiano ya jamii. Na tunapokuwa tunazungumzia swala la uaminifu, ukivunja uaminifu, ikatokea ukafanya kitu chochote ambacho kitafanya ukavunja au ukapoteza uaminifu kwa wale ambao wanakuamini, inahitaji muda mrefu sana, inahitaji jitihada kubwa, na inahitaji, tunasema jitihada kubwa pamoja na uvumilivu wa kutosha kuweza kurudisha uaminifu kama ulivyokuwa mara ya kwanza. Yaani kupoteza uaminifu ni kitu kidogo sana, lakini kuja kurudisha kama ulivyokuwa awali ni kitu ambacho kinahitaji mchakato mzima ambao unahitaji muda mwingi, uvumilivu wa kutosha pamoja na juhudi kubwa. Kwa hiyo tuzingatie, watu wa Mungu, tunapokuwa tunahusiana na watu katika jamii, tukumbuke kwamba misingi ya upendo inajengwa katika uaminifu. Sasa twende kuangalia pia uhusiano uliopo kati ya upendo na uaminifu. Uhusiano uliopo kati ya upendo na uaminifu tunaweza tukaangalia katika nyanja mbalimbali. Chukulia kati ya jirani yako ambao unaishi naye pale nyumbani, rafiki yako, mwenzi wako, ndugu yako na hata mzazi wako. Hivi chukulia kwamba ukafanya kitu chochote ambacho kikaweza kuvunja ule uaminifu. Hivi tunaweza kweli tukapata upendo katika hili? Unaweza ukajiuliza tu, ni swali dogo kwamba tuchukulie labda unaishi na jirani yako pale, alafu ikatokea labda swala la wizi na ikajulikana kwamba wewe ndio umehusika katika hilo swala. Hivi huyu jirani yako anaweza tena akaendelea kukuamini? Ukimuonesha upendo anaweza tena akakuamini kama mwanzo? Hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo uaminifu tunaweza tukaangalia katika nyanja mbalimbali, namna tunavyokuwa tunaishi na watu, tunavyohusiana. Kwa hiyo tusisahau kwamba uaminifu ndo msingi wa upendo wa Kristo. Lazima tujenge upendo wetu na mahusiano yetu katika msingi wa uaminifu. Naam, lakini pia tunawezaje kuwa waaminifu? Ni kwa namna gani tunaweza kuwa waaminifu, kuboresha uaminifu, ile hali ya watu kuzidi kutuamini zaidi? Basi na kukaribisha ufungue nami kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3 na lile fungu la 5 mpaka la 6. Mithali 3 fungu la 5 mpaka la 6. Naam, karibu usome pamoja nami.
Mithali 3 fungu la 5 na la 6, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Naam, anasema mtumaini Bwana katika njia zako zote. Kumbe namna bora ambayo tunaweza kujenga uaminifu ni kumtumaini Bwana. Tumtangulize yeye katika kila jambo ambalo tunalifanya. Na hiyo ndio njia pekee ambayo tunaweza tukajenga uaminifu Kujenga uaminifu wetu. Kwa nini tumtangulize Bwana? Kwa nini bila Bwana hatuwezi kuwa waaminifu? Tunajua kwamba tunapitia changamoto nyingi sana ambazo hizi changamoto mara nyingi zimekuwa zikijaribu imani zetu. Na katika hizi changamoto kuna wengine ambao huwa wanaanguka kabisa. Sasa fikiria, hujamtanguliza Mungu, utawezaje kuyashinda majaribu au hizi changamoto ambazo tunazipitia, ambazo pia katika hizi changamoto pia tunakutana na namna ambavyo tunaweza tukaonesha uaminifu wetu. Kwa hiyo jambo pekee ambalo tunaweza tukalifanya ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga uaminifu bora au tunaweza kuwa na uaminifu ambao upo katika kipimo sahihi ni kupitia kumtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo tunalifanya, kuhakikisha kwamba yeye anakuwa ni kila kitu, kuanzia katika mawazo yetu, matendo yetu, maneno yetu na kila kitu. Basi kupitia hilo tunaweza kuwa waaminifu. Lakini pia kuna watu ambao linapokuja swala la uaminifu wamekuwa waaminifu kulingana na mazingira au kulingana na watu ambao wanahusiana nao. Takupa mfano mdogo. Watu wengi wamekuwa wanakuwa waaminifu hasa kwa mabosi wao, kwa wazazi wao au kwa mtu ambaye amemzidi cheo. Yaani mtu sio mwaminifu kwa Mungu, hapana, ila ni mwaminifu kwa bosi wake kwa sababu anajua nisipokuwa mwaminifu kwa bosi huenda nikapoteza kazi nilionayo. Nisipokuwa mwaminifu kwa mzazi huenda akaninyima kitu fulani ambacho nilikuwa nakihitaji. Nataka kuzungumza nini? Ninachotaka kuongea hapa ni kwamba hofu yetu pamoja na uaminifu wetu lazima tuuelekeze kwa Mwokozi. Yeye ndo awe chanzo cha uaminifu wetu. Yeye awe ndo chanzo cha kwa nini sisi ni waaminifu katika maisha ya kila siku. Yeye awe ndo chanzo cha kwamba kwa nini tunapokuwa tunahusiana na watu wengine tuwe waaminifu. Sio kwa sababu tunajenga uaminifu ili bosi asitufukuze kazi. Tusijenge uaminifu ili kwa sababu mzazi asituletee zawadi fulani ambayo huenda alipanga kutuletea. Hapana. Bali uaminifu wetu inabidi ujengwe kwa Mungu. Na tukifanya hivyo uaminifu utakuwa ni desturi yetu, utakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia tunapaswa kukizingatia. Hofu pamoja na uaminifu wetu inabidi tukielekeze mbele za Mungu na sio kwa wanadamu ambao tunawaogopa. Bosi, mzazi, hapana. Huo ni uaminifu ambao utakuwa nao kwa muda fulani tu, lakini vipi usipokuwa na bosi unaweza kuwa mwaminifu tena? Kwa sababu kwa bosi ulikuwa mwaminifu ili usifukuzwe kazi, ulikuwa mwaminifu ili upandishwe cheo. Lakini unapokuwa na wanafunzi wenzio shuleni, unapokuwa na wafanyakazi wenzako ofisini, utaendelea kuwa mwaminifu? Jibu ni hapana, kwa sababu uaminifu wako ulitegemeza kwa bosi. Kwa hiyo tunaelekezwa kwamba tunashauriwa uaminifu wetu tuelekeze kwa Mungu, naam itakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Lakini tusisahau kwamba imani yetu ni ngao yetu, ni ulinzi wetu. Tunapokuwa tunamwamini Mungu kwamba yeye ni kila kitu kwetu, hakika tunakuwa tunajiwekea ngao, tunakuwa tunajiwekea ulinzi wa kutosha. Na kama tulivyosema katika hiyo Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, anasema kwamba katika kila jambo tumtangulize Mungu. Hivi ni nani ambaye unamfahamu ambaye alikuwa anamtegemea Mungu na akafeli? Ni nani? Hayupo. Watu wengi ambao hata tukiangalia mifano katika Biblia, watu kama kina Ayubu, watu kama kina Yusufu na wengine wengi ambao walimtanguliza Mungu, hakika waliweza kufanikiwa katika mambo yao. Kwa hiyo tunapokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, hakika tunajiwekea ngao na ulinzi ambao utatusaidia pia hata katika masuala ya upendo, katika masuala ya kuwa waaminifu zaidi. Kwa hiyo inabidi tuongeze imani, tuongeze imani pamoja, tuongeze imani kwa Mungu wetu, kwa sababu imani ni ulinzi na ni ngao yetu katika changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia. Lakini vile vile mtu anaweza akajiuliza, hivi ni kwa nini niwe mwaminifu? Kwani mbona sioni haja ya kuwa mwaminifu? Kwa sababu anakuambia ukiwa mwaminifu kuna baadhi ya fursa zitakukosa. Unakuwa mwaminifu kuna ukienda baadhi ya sehemu kuna kuwa na ile mianya ya kupiga, anakuambia mbona fulani anapiga tu pale fresh na maisha yanaendelea vizuri tu. Kwa nini tuwe waaminifu? Tunapaswa kuwa waaminifu kwa sababu tunapokuwa waaminifu siku zote uaminifu unakuja na matokeo chanya.
Tunapokuwa waaminifu siku zote lazima tutegemee matokeo chanya. Nitakupa mfano mdogo sana. Kuna kijana mmoja mdogo sana katika Biblia alikuwa anaitwa Yusufu. Nadhani wengi tunaifahamu simulizi ya Yusufu. Sasa Yusufu kuna kipindi alipokuwa amepelekwa katika jumba la bwana mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la Potifa. Tunajua kwamba Yusufu alikuwa ni mwaminifu na alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Sasa Yusufu kuna kipindi ambapo alikuwa anapitia changamoto kubwa sana. Yule mke wa bwana wake alikuwa anamhitaji. Sasa Yusufu bado aliendelea kuwa mwaminifu. Sio kwa mwaminifu kwa Potifa, hapana. Mwaminifu kwa Mungu wangu. Kuna sehemu aliwaza kwamba ni kwa nini nifanye jambo la kumuuzi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu aliweza kumkatalia yule mama. Na mwisho wa siku tunaweza tukaendelea pale mbele. Yusufu sio kwa sababu alikuwa ni mwaminifu kwa bosi wake, no, mwaminifu kwa Mungu. Na tunaona pale mbele Yusufu japokuwa alitupwa gerezani, lakini Mungu bado aliendelea kuwa pamoja naye. Mungu alizidi kumfungulia njia kule ambako alizidi kwenda, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo siku zote tunapokuwa waaminifu lazima tutegemee kupata matokeo ambayo ni chanya kabisa, matokeo ambayo yanafurahisha. Kwa hiyo usije ukajiuliza kwamba mimi mbona sioni sababu ya kuwa mwaminifu, mimi mbona sioni sababu ya kwamba inaweza ikanishawishi kwamba nizidi kuwa mwaminifu, mbona kuna watu wengi ambao sio waaminifu na maisha yao yanaendelea kwa vizuri. Hapana. Somo hili linatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa waaminifu. Haijalishi tunapitia changamoto gani, haijalishi tunakutana na shida gani, iwe ni sehemu yako ya masomo, iwe ni sehemu yako ya kazi, lakini sehemu yote unayopaswa kuwa inabidi uonyeshe uaminifu. Na uaminifu ni miongoni, uaminifu na upendo ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Hawezi kuwa mwaminifu, hawezi kuwa na upendo. Basi kwa muda huu ambapo tunaelekea kumaliza somo letu, nipende kutoa wito kwa ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji ambao mnanisikiliza kwa muda huu. Tumejifunza leo uaminifu na upendo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ni namna gani unaweza ukawa mwaminifu sehemu ambayo unafanya kazi, kama wewe ni mfanyakazi? Ni namna gani unaweza ukawa mwaminifu sehemu unayosoma, shuleni, chuoni? Ni namna gani unaweza kuwa mwaminifu kwa vijana wenzako? Ni kwa namna gani unaweza kuwa mwaminifu kwa watoto wako, kwa wazazi wako? Ni kwa namna gani? Kwa namna pekee ambayo inaweza ikatufanya tukawa waaminifu ni kuhakikisha kwamba uaminifu wetu tunauelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa tunajenga uaminifu, lazima tuhakikishe kwamba unakuwa unaelekezwa kwa Mungu ili iwe tabia yetu. Isiyo tu kwa sababu ni fulani basi ngoja nimuoneshe uaminifu. Isiyo kwa sababu ni huyu hapa basi ngoja nimuoneshe uaminifu. Tusioneshe uaminifu kwa sababu tunahitaji kitu fulani, hapana, bali tuelekeze uaminifu kwa Mungu wetu, na hapo itakuwa ni tabia yetu. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tuwe waaminifu na tunajifunza upendo. Upendo pasi na uaminifu hatutaweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ili tuweze kuonesha upendo kwa watu, ili tuoneshe upendo kwa jamii inayotuzunguka, lazima tujifunze kuwa waaminifu. Basi nawatakia, namuomba Mungu azidi kuwa pamoja nami pamoja nanyi mnapoelekea kuyatekeleza hayo, na naamini Mungu atawatangulia. Basi kwa muda huu nimefikia tamati ya kipindi changu, na niwakaribishe na nipende kuwakumbusha tena kwamba siku ya Jumatano tutakuwa na maombi ambayo vijana ulimwenguni kote tutashiriki kumwomba Mwenyezi Mungu atutangulie tunapojihusisha. Kwa hiyo unakaribishwa mtu alika lolote lile, awe ni mzee, awe ni kijana, ni nani, ili mradi unaguswa kushiriki katika maombi haya, basi nichukue nafasi hii kwamba unakaribishwa sana katika maombi hayo. Basi kwa muda huu tunapoelekea kumaliza kabisa kipindi chetu, nikukaribishe tuweze kufunga kwa ombi. Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa muda na wakati kama huu. Asante kwa Bwana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi. Tazama Bwana, tumejifunza kuhusu upendo. Tunaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi tunapowatekeleza hayo, tukapate kuonesha uaminifu wetu. Uaminifu wetu si ukalenge binadamu, bali uaminifu wetu ukakuelekee wewe Mwenyezi Mungu, ili mwisho wa siku ikawe ni tabia yetu, na mwisho wa siku tukapate kukutukuza wewe. Na mimi utakuwa pamoja na wana wako wanapoelekea kuyatekeleza hayo, kwani naomba machache katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi na Mungu Awabariki. Karibu katika ibada ya kesho.